Alula, jambo la kwanza, anna alladhi khalaqana, ni kuamini Muislamu ya kwamba Allah ambaye ametuumba, wasawwarana, na akatuwekea sura, akatupa sura. Alkhalqu wataswir kwa maana moja, khalaqana wasawwarana zina maana moja, sawa? Isipokuwa kwa kuwa sasa zimekaa pamoja, zimekaa mahala pamoja. Wasawwarana kwa maana akatupa sura, sura kwa maana shakli hivi tulivyo hivi, na sura ina pua, ina macho, ina mdomo, una mikono, una kadha, sawa? Kwa maana akatupa shakli ambazo wanatofautiana baina ya viumbe hawa na viumbe hawa, anatofautiana baina ya mwanadamu na ng'ombe, sawa? Kwa maana wasawwarana. Kwa hiyo anatakiwa aamini Muislamu anna alladhi khalaqana, kwamba Allah ambaye ametuumba sisi, wasawwarana, akatutia sura, lam yatrukna hamalan, hakutuacha sisi bure bure, hajatuacha tu bure bure katika ulimwengu huu tuishi tu tunavyotaka, mtu anakwenda huku anarudi huku, anafanya hiki anafanya hiki, hakutuacha hivyo. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu kwamba ameachwa tu bure bure au ataachwa tu bure bure? Ay la yu'maru wala yunha, hatoamrishwa wala hatokatazwa. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, au asema hivi mnadhani sisi tumewaumba tu nyinyi kwa mchezo mchezo? Wa annakum ilaina la turja'un, na kwamba nyinyi hamtarudishwa kwetu. Mnadhani tumewaumba tu mje duniani hapa muishi, mule, munywe, mfanye starehe, mfanye hivi, kisha ndio basi? La, ta'ala Allahu al-malikul haq, Allah ametakasika na kuwa amewaumba viumbe bure bure, ametakasika na jambo hilo. Allah ameumba viumbe, ana hikma zake katika kuumba. Sasa hajaumba tu bure bure kwa batil, la, ana hikma zake katika kuumba. Kwa hiyo lam yatrukna hamalan, hakutuacha sisi bure bure. Bal arsala ilaina rasulan, bali ametuletea sisi mtume, ametuletea sisi Mtume Muhammad, na amewapelekea mitume umati zilizotangulia. Walipelekewa mitume, watu wa Nuh walipelekewa Nuh, watu wa Adi walipelekewa Hud, watu wa Thamud walipelekewa Saleh, wa hakadha. Ma'ahu kitabun min rabbina, mtume huyu tulieletewa sisi ana kitabu kinachotoka kwa Mola wetu, ana kitabu kinachotoka kwa Mola wetu mlezi. Faman ataa, basi yoyote atakayemtii huyo mtume kwa kufuata yale aliyoamrisha na yaliyokuja katika kitabu hicho, na kuacha yale aliyoyakataza yeye na yaliyokatazwa na kitabu, akakomea hapo, hajazidisha zaidi ya yale yaliyoamrishwa, sawa, wala hajazembea katika yale yaliyokatazwa, dakhala fahuwa fil janna, mtu huyo ataingia peponi. Waman asa, na yoyote atakayemwasi mtume huyo, fahuwa fin nari, ataingia motoni. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliposema, inna arsalna ilaykum rasula, hakika tumewapelekeeni nyinyi, tumekutumieni nyinyi mtume, shahidan alaykum, aliyakuwa mtume huyo ni shahidi juu yenu. Mtume atakuwa ni shahidi juu ya umma huu. Ndio maana siku ya hijjatul wadaa mtume aliwashuhudisha masahaba, ala hal ballaghtu, je, nimefikisha? Akasema naam, ballaghta wa addaita wa nasahta, umefikisha ya Rasulullah na umenasihi. Kisha mtume akamshuhudisha Allah, Allahumma shahad, ewe Allah shuhudia kwamba mimi nimefikisha. Sawa. Haya, mtume atakuja siku ya kiyama akiwa ni shahidi wa umma huu, na umma huu utakuwa ni mashahidi wa umati nyingine zilizotangulia, kama ilivyokuja katika suratul Nisa.
Fakaifa idha jina min kulli ummatin shahida, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sawa. Kwa atakayemwa inna arsalna ilaykum rasula, hakika tumekutumieni nyinyi mtume, shahidan alaykum, hali ya kuwa mtume huyo ni ushahidi kwenu nyinyi, ni shahidi juu yenu. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kama tulivyopeleka kwa Firauna mtume, kama tulivyompelekea Firauna mtume, pia tumekupelekeeni nyinyi mtume. Waqala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, tilka hududullahi, hiyo ndiyo mipaka ya Allah. Waman yuti'i llaha wa rasulahu, na yoyote yule ambaye atamtii Allah na mtume wake, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika pepo ambayo inapita chini yake mito, khalidina fiha, ataishi katika pepo hiyo milele. Sawa, ataishi katika pepo hiyo milele, katika pepo hakuna kutoka. Wadhalika alfawzu alazim, na hayo ni mafanikio yaliyokuwa makubwa, na huko ndiko kufaulu kulikokuwa kukubwa. Waman ya'si llaha wa rasulahu, na yoyote yule ambaye atamuasi Allah na mtume wake, wayataadda hududahu, na akavuka mipaka ya Allah, yudkhilhu naran, atamuingiza motoni, khalidan fiha, atakaa motoni humo milele, ikiwa alimuasi mtume kwa kumkufuru, kwa kukataa utume wake, ikiwa alimuasi mtume kwa kufanya yale aliyoharamisha, amefanya bid'a, amefanya maasiya, atakaa humo mpaka pale ambapo Allah ataamua yeye sasa kumtoa amwingize peponi. Lakini kama amemkufuru mtume kwa kuacha na kukataa utume wake na kuyapinga yale aliyokuja nayo, huyu atakaa humo milele. Wala huwa adhabu muhin, na atapata yeye adhabu adhabu ambayo adhabu yenye kufedhehesha, adhabu yenye kufedhehesha na kudhalilisha. Kwa hiyo huo ndio msingi wa kwanza, au ndio jambo la kwanza ambalo litampambanua Muislamu kutokana na nani? Na mshirikina. Kuamini kwake kwamba Allah hakutuumba akatuacha bure bure, bali ametuletea mitume akatuletea na vitabu, tuwatii hao mitume na tuvifuate vitabu, na atakayefanya hivyo ataingia peponi, atakayefanya kinyume na hivyo ataingia motoni.